Consent. Tatu, katika ile judgment inasema kwamba iwapo kutakuwa fujo na mali ya watu iharibike, iweze kuelezeka nani atalipa. Nimeona kwamba leo akina UDA wamesema kwamba ofisi yao imechomwa, magari yao yamechomwa na wanataka zile fedha za Azimio, zile political parties ziwekwe pale. Hii sheria ingekuwa imetatua nani atalipa ile gharama, kwa kiasi gani, nani atadhamini ile gharama. Katika ile sheria, ile judgment inasema kwamba serikali lazima iweze kuwapatia nafasi wale wanaogombea, wale wanaofanya maandamano na kuwachunga na kuwasindikiza. Pia kuna kipengele hapo ndani, serikali ndio ina jukumu la kuwachunguza na kujua wale wanaonyemelea yale maandamano. Sababu mimi maandamano ni yangu, tushakosana na Zubeda leo amesema mbuzi kondoo yangu hanipi, na kesho nina maandamano, tumerushiana maneno. Basi kesho anakuja na rungu anavunja vioo za watu, sababu yeye anataka mimi nikamate. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuchunguza ni nani ambaye ako ndani ya maandamano ambaye hajulikani. Pia wale ambao wanafanya maandamano, ni jukumu la wale walioita yale maandamano kupeana ilani, kupeana idadi, kupeana sajala ya wale wanaokuja maandamano, ili serikali iweze kujua ni Omari na watu wake watatu wanaokuja pale. Sheria hii mpaka wa leo haijawahi tengenezwa. Kwa hivyo hii mvuta tukuvute kati ya Azimio na Kenya Kwanza ni kwa sababu hamna sheria ya kuelezea taratibu hizi vile zinavyofanya. Basi kuna uvumi kwamba kuna watu waliokufa. Hizi sheria zinasema kwamba polisi hana haki ya kutumia nguvu zilizozidi kiasi. Nguvu zile, kwa mfano riots ulimwenguni, na umeziona kila mahali zile riot, hakuna live bullet inayotumiwa pale, ni zile maji, ile tear gas na kadhalika. Lakini umemwona Inspector General anasema kwamba polisi walishindwa kudhibiti na zile tear gas, ikabidi watumie live bullet. Kumbuka kwamba Wakenya walitengeneza kitu kinachoitwa IPOA. Utumizi wowote wa silaha wa polisi kwa raia ambao unaonekana kwamba haukuwa umekubalika, lile jambo litakwenda kwa IPOA, itachunguza. Je, zile nguvu zilizotumika kumchapa ule risasi, sijui ni mmoja ama wawili, zilikuwa ni halali? Zilikuwa ni wakati ambapo wale polisi walikuwa wanajikinga kutokana na wale waliokuwa wanaandamana wangeua wale polisi. Kwa hivyo hivi ni vigezo ambavyo tukiangalia ni wakati upi sheria inakubalika kutumia risasi. Kumbuka kwamba kuna mvutano kati ya extrajudicial killing, ni wakati upi polisi amekubaliwa kupiga risasi, lazima maisha yake yawe hatarini. Pili, njia zozote zile zingine zimetumiwa na zimeweza hazikufaulu. Kwa mfano, utumiaji wa tear gas, utumiaji wa maji, ile kupiga risasi za bullet kwenda juu, polisi kutumia marungu, kutumia zile shield zao, zimeweza kuwa exhausted. Polisi lazima waonyeshe kwamba maisha ya yule aliyepiga risasi ilikuwa hatarini, la usivyo atashtakiwa kwa misuse of firearm ama ile mada, na wengi washashtakiwa pale. Kumbuka kwamba kuna sheria pia inayosema kwamba wale walioweza kupeana amri, the command responsibility. Kesi moja maarufu ni ile kesi ya mtoto aliyepigwa risasi kule Kisumu inayoitwa Pendo, hivi kwamba waliopiga risasi sio wao walioshtakiwa, wanaoshtakiwa ni makamanda, wale ma OCPD, wale ma sergeant, wale ma OCS, wale ambao ni OCS ndio wanakamatwa, sababu Ulimwenguni kuna sheria inaitwa kwamba ule kamanda atakayepeana amri raia pigwe risasi, basi inaitwa command responsibility. Kwa hivyo hili ni swala lote katika mambo ya maandamano. Kwa hivyo Azimio na serikali lazima wakubaliane, warudi bunge waweze kutengeneza sheria, kwa sababu sasa sheria ya 1950 ndio tunayoitumia, katiba ni ya 2010. Lakini je, ukiangalia hizi maandamano, yale maandamano mara nyingi yamekuwa mali ya watu yameharibiwa. Je, nani atalipa wale watu mali zao ziliharibiwa? Kumbuka kwamba tukizamia swala la maandamano, pia tunazamia swala la ile inaitwa insurance, ulipaji wa fidia. Mara nyingi mali mingi nyingi haijawekwa kuwa covered na insurance. Magari yalivunjwa vioo, watu vitu zao ziliharibiwa, wengi walinyang'anywa simu, wengi akina mama walinyang'anywa vibeti zao. Nani atawalipa? Sababu hilo ndio swala majaji walisema kwamba tutaendelea kuwa na maandamano kwa sababu katiba imekubaliana. Lakini lazima sasa yale maandamano yaweze kutengenezwa, sheria itengenezwe, kisha ile maandamano iweze kufanywa kwa njia iliyo halali. Nimeona picha ambazo kulikuwa na maandamano ya Wakenya pale Uingereza katika ofisi ya ambassador wa Kenya. Polisi wamechunga wale watu. Je, tutafika wakati ule? Sababu mambo ya maandamano imekuwa kama ni njia moja ya kuweza kupeana ile ambayo inaitwa Article 10, sauti za wale hawakubaliani. Na hizi sauti zitakuwa kila wakati zikiendelea zikiendelea. Juzi jana nimeona kwenye picha zingine ambapo kule South Africa wale ambao walikuwa wanaendelea na maandamano walikwenda mpaka kwa nyumba ya rais wa pale. Je, kwa hivyo taratibu za maandamano Kenya, sitaki watu waseme kwamba maandamano ni mazuri ama maandamano ni mabaya. Lakini sheria ulimwenguni zimekubalia maandamano, lakini taratibu za kufanya maandamano ndizo taifa la Kenya halijatengeneza.
Mwalimu, mmesikia wanafunzi wenzangu. Sasa ni zamu yetu sasa kuuliza, kwa sababu mwalimu ametupatia muktasari wa sheria zinasemaje kuhusu maandamano. Endapo una swali lolote tuelekezee, nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Laini zetu za simu vile vile ziko wazi, na pia kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @DanstanOmari_, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Elewa Sheria, tutakuwa tukijibu maswali yote haya ambayo mwalimu ametupatia muktasari. Sheria za kimataifa zinasemaje, sheria za Kenya zinasemaje, mapengo yaliyopo kwenye sheria ni yepi. Kwa hivyo sasa ni zamu yetu kuuliza maswali na kusihi usiende mbali, tukimbie madukani ukidigest yale mwalimu ametuambia, kisha tutarudi na mingi zaidi, na kusihi usiende mbali.